Karibu mtazamaji kwa mara nyingine tena ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinajiri wakati huu. Moja kati ya taarifa kutoka kwa mwandishi wa gazeti la New York Times nchini Marekani anasema kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU anamtumia vibaya Donald Trump kwa ajili ya vita na Iran. Mwandishi maarufu wa gazeti la Marekani la New York Times Thomas Friedman ameonya kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU anamhadaa Donald Trump, rais wa Marekani, na makundi ya jamii ya Wayahudi wa Marekani ili kuendeleza malengo yake ya kisiasa yenye utata, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa mvutano dhidi ya Iran. Bibi anamchezea Rais Trump na Wayahudi wa Marekani kama wapumbavu, na ikiwa Marekani itaruhusu akwepe kuadhibiwa, tutakuwa sisi ndio wapumbavu, Friedman ameandika katika makala yake kwenye gazeti la New York Times. NETANYAHU ametema mate usoni mwa Marekani na kisha anaiambia kunanyesha, lakini hakuna mvua, ameandika Friedman akitumia lugha chafu kuonyesha jinsi alivyokatishwa tamaa na upotoshwaji wa kimkakati. Kwa mujibu wa Friedman, NETANYAHU anaelekeza makusudi mazingatio ya Washington kwenye vita na Iran ili kuficha yanayoendelea katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israel na msimamo wa muda mrefu wa Israel huko katika ukanda wa Gaza. Wiki iliyopita NETANYAHU alitembelea ikulu ya White House kujadili kadhia ya Iran. Wachambuzi wanasema NETANYAHU alikwenda huko Marekani ili kuingilia juhudi za kidiplomasia, huku mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja kati ya Teheran na Washington yakiendelea kuwa chanya. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba mpango wa sasa ambao rais wa Marekani Donald Trump ameukalia vilivyo ni kwa ajili pia ya kusahaulisha ulimwengu juu ya faili za Epstein ambazo pia zinamhusu hata yeye mwenyewe. Msimamo huu wa mwandishi maarufu wa gazeti la Marekani la New York Times Thomas Friedman unakuja huku kukiwa na ongezeko la maneno ya vitisho kutoka Washington na mkusanyiko mkubwa wa zana za kijeshi za Marekani karibu na nje ya pwani ya Iran. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasisitiza kuwa haitaanzisha vita, lakini itatoa jibu zito kwa kitendo chochote cha uchokozi. Friedman amesema NETANYAHU anaendeleza sera zake katika ukingo wa Magharibi na Gaza ambazo zinatisha maslahi mapana ya Marekani katika Mashariki ya Kati na usalama wa muda mrefu wa Wayahudi duniani kote. Wakati huu tangu kusitishwa kwa vita kati ya kundi la wapiganaji la Hamas dhidi ya serikali dhidi ya jeshi la IDF la Israel, zaidi ya watu 600 wameuawa. Hii yote ni kuonyesha kwamba bado ana lengo la kuweza kufanya uharibifu katika ulimwengu, na wakati huu anaamini kwamba Iran ndio nchi pekee iliyobaki katika eneo la Mashariki ya Kati yenye uwezo wa kuwatetea katika eneo hilo la ukanda wa Gaza na maeneo yote ikiwa ni pamoja na ukingo wa Magharibi. Na hivyo wakati huu anaendelea kumshawishi rais wa Marekani Donald Trump aongeze juhudi katika kupambana dhidi ya Iran ili tu uongozi na mamlaka ya Iran ziondoke mamlakani na hatimaye Iran isiongozwe katika mfumo uliopo wakati huu. Ameonyesha zaidi kwamba kuharakisha hatua za kunyakua eneo la ukingo wa Magharibi na kudumisha udhibiti wa muda mrefu wa ukanda wa Gaza bila kuwapa Wapalestina haki za kisiasa kutakuwa ni matokeo mabaya ya kimaadili kwa idadi ya watu na ya kimkakati. Mtazamaji, huyo ndio Benjamin NETANYAHU, ambapo mwandishi wa New York Times Thomas Friedman amemweleza kama kiongozi ambaye anamtumia vibaya Donald Trump kwa ajili ya vita na Iran. Endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.